Siku ya leo nataka tuzungumze nguvu ya kuambatana na Kristo katika mipango na malengo ulionayo, na Mungu atakuhudumia. Nguvu ya kuambatana na Kristo. Saidie kutengeneza, isema nguvu ya kuambatana na Kristo katika mipango na malengo nilionayo. Sikusikii, sema nguvu ya kuambatana na Kristo katika mipango na malengo nilionayo.
Na Kristo katika mipango na malengo nilionayo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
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 Kitabu cha Zaburi 37, naomba unisomee mstari wa 33 na wa 30, Zaburi 37 nisomee mstari wa 3 mpaka wa 7 mara moja.
Amen. Biblia inasema ya kwamba Zaburi 37 mstari wa 3, Biblia inasema umtumaini Bwana ukatende mema.
Rudia nyuma yangu, sema umtumaini Bwana.
Umtumaini Bwana
Sio sauti za washindi. Sema umtumaini Bwana ukatende mema.
ukae katika nchi,
Ukae katika nchi,
upendezwe na uaminifu,
Upendezwe na uaminifu,
nawe utajifurahisha kwa Bwana,
nawe utajifurahisha kwa Bwana,
naye atakupa haja za moyo wako.
naye atakupa haja za moyo wako.
Umkabidhi Bwana njia yako,
Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini, naye atafanya.
pia umtumaini, naye atafanya.
Rudia nyuma yangu, umkabidhi Bwana njia zako, umtumaini, naye atafanya. Na unitazame, unapopanga mipango yoyote, kama ni ya mwaka, kama ni ya mwezi, au ni mpango wowote, jambo la kwanza unatakiwa ujue kwamba anayefanikisha mipango hiyo ni nani? Ni nani? Sio ujanja wako, sio akili yako, sio kitu kingine chochote. Anasema umkabidhi Bwana njia zako, na yeye atafanyeje? Atafanya. Umtumaini. Kwa unapopanga mipango, kanisa, naomba unisikilize, na naomba Roho Mtakatifu kuwe na muunganiko kati yangu na wewe. Usiponisikiliza utakuwa unapoteza kitu kikubwa sana. Unapopanga mipango yoyote ile unayoipanga, lazima ujue anayekuwezesha kuikamilisha sio elimu ulionayo, sio ujanja ulionao. Anayekamilisha ni nani? Kristo. Ndio maana unatakiwa ufanyeje? Umtumaini. Nguvu ya kuambatana na Kristo katika malengo na mipango ulionayo. Nguvu ya kuambatana naye ni moja kati ya somo ambalo litabadilisha maisha yako kuliko unavyoweza kufikiri. Na yale malengo na mipango ulionayo yote siku ya leo utaikabidhi kwenye madhabahu ya Mungu hapa. Kabla haijafika Disemba, Bwana atakuwa amekujibu.
Amen.
Asante uliyesema amina. Ambaye hajasema amina ana matatizo. Nasema kabla haijafika Disemba, Bwana atakuwa amekujibu.
Amen.
Atakuwa amejibu haja ya moyo wako.
Amen.
Atakuwa amejibu shauku ya moyo wako.
Amen.
Sema kabla ya Disemba, siku ya leo namkabidhi Bwana njia zangu na mawazo yangu yatadhibitika.
Kabla ya Disemba, siku ya leo, namkabidhi Bwana njia zangu na mawazo yangu yatadhibitika.
Amen.
Amen.
Shida ni pale ambapo unapanga mipango na kujiona una nguvu ya kuikamilisha bila Kristo. Pasipo Kristo, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 15, pasipo mimi ninyi hamwezi neno. 15:3, right? Pasipo mimi ninyi hamwezi neno, hamwezi kuhubiri, hamwezi kuomba, hamwezi kwenda ofisini, hamwezi kufanya chochote pasipo nani? Kwa hiyo mipango yote unaoipanga na ulioiweka, atakayekamilisha ni nani? Ni Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayekukamilisha. Tuongeze mstari mwingine, Yeremia sura ya 17, hebu nisomee mstari wa 5. Biblia inasemaje?
Yeremia sura ya 17 mstari wa 5, Biblia inasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Sema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Nao nisikilize. Kichwa cha kanisa ni nani? Kichwa cha familia ni nani? Now listen. Bwana alikuwa anazungumza mimi kitu kikubwa sana hapa na akasema nizungumze na wababa wote wanaonitazama na wote mlioko hapa. Wababa wengi wanatembea katika laana. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini wanaweza hata wasipoomba. Wanatembea na neema za wake zao. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye nani? Amfanyaye mwanadamu kuwa wakati moyoni mwake amemwacha nani?
Kinga yake.
Kichwa cha kanisa ni Kristo na kichwa cha familia ni baba. That means kama tunataka tufanikiwe kina baba, kuna vitu vya kuvizingatia. Namba moja, tusimtangulie Kristo. Tuamini katika kila malengo tunayoyapanga au tunayoyaweka, anayeyakamilisha ni Kristo. Mtingishe jirani yako, mwambie anayeyakamilisha malengo yako sio elimu ulionayo, sio ujanja ulionao, sio maarifa ulionayo.
Sio elimu ulionayo, sio ujanja ulionao, sio maarifa ulionayo.
Sema anayekamilisha ni Kristo ndani yako.
Anayekamilisha ni Kristo ndani yako.
Sema amen.
Amen.
Now, tuna wababa ambao wanaamini kwamba wanaweza kufanya hata wasipoomba. Na ndio maana idadi kubwa ya watu wanaoattend makanisani, kina baba wanakaa nyuma. They are not ready to attend. Kwa sababu wanaona vinafanyika, wanaona vinaenda, wanafikiri ni kwa akili zao. No! Wababa wengi wataingia jehanamu. Si kwa sababu wametenda dhambi, kwamba wamezini peke yake, hapana. Kwa sababu akili zao na ufahamu wao viliwaaminisha kwamba we are superior enough to do this work. Kati ya kitu unatakiwa umuombee mume wako, umuombee mume wako ni hiki. Jambo la kwanza, atambue hawezi bila Mungu. Hata akipanga mipango ya namna gani, hawezi bila Mungu. Kitu hicho hakipo kwa wababa wengi. Hakipo. Wote wanaamini kwa sababu ninaenda, kwa sababu kuna A, kuna B, kuna C, basi. Lakini ukweli ni kwamba huwezi bila Mungu. Huwezi bila Mungu. Huwezi bila Mungu.
Amen.
Na hata kama ukiweza watakuua kabla ya wakati wako. You don't have a divine protection. Ulinzi wa kimungu. Wamama mliolewa mnanisikia? Hiyo ni sauti za mabinti. Wamama mnanisikia? Nasema ni nini umuombee mume wako? Atambue ya kwamba Kristo ndiye kichwa cha kanisa na mkamilishaji wa maono na mipango sio yeye bali ni Kristo. Hawataki kusema amina hao watu. Hawataki kusema amina hao watu.
Amen.
Anayekamilisha maono ni nani? Ni kweli wewe ndio unaenda kazini, ni kweli wewe ndio unalipa kodi ya nyumba, ni kweli wewe ndio unalipia zile program, lakini anayekupa nguvu hiyo ni Kristo. Now when you find yourself, unajua unaweza wewe peke yako, even without God, you are doing nothing. Unapoteza muda. Na ndio maana tunakuwa na wababa ambao hawawezi kukaa na kazi hizo kuwa settled. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini hata zile kazi walizipata kwa juhudi zao wenyewe. Wababa wengi wanakuwa hawana uchumi ambao ni stable. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini hizo juhudi zao za kuamka asubuhi na kwenda huko wanapoenda kuzunguka, wanaamini ndio zinawasababisha wafanikiwe. Kinachosababisha mtu afanikiwe sio juhudi yake ya kufanya kazi peke yake. Juhudi ni kitu cha msingi na nitakiongea, lakini kikubwa anayekamilisha njia ni Kristo.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Now, katika mipango yote ulionayo, usitegemee mwanadamu wala usitegemee akili zako. Oh my God, sina watu leo hapa. No.
Usitegemee akili zako. Upande utakao nivutia mimi nitakaa huko huko. Kule nyuma yamkini kumeanza kueleweka kule.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutegemei akili zetu wenyewe.
Wenyewe.
Maana pasipo Kristo sisi hatuwezi neno lolote. Haijalishi ni profesa, ni daktari, ni nani, na kuhakikishia bila yeye Baba huwezi neno lolote. Haijalishi ni mwanaume una kifua, huna kifua, una misuli, huna misuli, pasipo Kristo hauwezi neno lolote.
Amen.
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 Na wamama muombe Mungu waume zenu waamke katika huo usingizi wa kiroho, ili wasije wakaenda jehanamu. Biblia inasema tendo lolote linalofanyika pasipo imani ni nini? Na wababa wengi wataenda jehanamu si kwa sababu tu wameenda kuzimu, ni kwa sababu waliamini wanaweza kwa nguvu zao wenyewe. They think they are superior. Wana nguvu, wanaweza kufanya chochote na kwa wakati wowote. They go to hell. Baba nisaidie. Isaya 48:17. Nisomea hapo.
Isaya 48:17, Biblia inasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi.
Sema Bwana mkombozi wako.
Bwana mkombozi wako,
Sio sauti yako hiyo. Sema Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako,
mtakatifu wa Israeli
mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida.
asema hivi. Anasemaje? Lengo la sisi kumkabidhi Mungu njia zetu ni tupate faida.
Amen.
My God, ni kupata nini?
Faida.
Na hapa anajitambulisha, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Wangapi wanataka faida? Msitegemee akili zenu wenyewe. Kubali Mungu akufundishe ili upate faida.
Amen.
I say my God. Kubali Mungu akufundishe upate nini?
Faida.
Upate nini?
Faida.
Asa mimi ni Mungu nikufundishaye. Umeweka mipango ndio, una malengo ndio, lakini nikufundishaye upate faida. Kwa hiyo namna gani tutatembea na Mungu katika maono na mipango tulionayo, ndio namna hiyo hiyo tutakapofanikiwa sana, ndio tutapata faida.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anayewapa watu akili ya ubunifu wa kufanya ABCD, aidha ni kihuduma au ni kwenye ndoa zao au ni sehemu yoyote, ndugu zangu, sio utashi wao, sio akili yao. Kinachowapa watu utashi ni Mungu. Kwa sababu Yesu anasema mimi ni Mungu nikupae akili katika mambo yote. Hawataki hao watu leo. Kwa hiyo anachotaka Mungu kufanya kwako ni nini? Ujue anakufundisha sio kwa ajili ya hasara. It's just for profit. Kwa hiyo ukikubali kuambatana naye, sisi ni watu wa faida. Mwambie nawe ukubali kutembea na Yesu leo.
Kubali kutembea na Yesu leo.
Ndio umekaa na mtu aongei ama viti ni vingi. Mwambie ukikubali kutembea na Yesu leo
Ukikubali kutembea na Yesu leo katika mipango ulionayo, wewe ni mwana wa faida.
katika mipango ulionayo, wewe ni mwana wa faida. Gusa watu watano, waambie mwana wa faida, mwana wa faida, mwana wa faida.
Mwana wa faida.
Kama hujafika watano, baraka zako zimebebwa. Sema mwana wa faida.
Mwana wa faida.
Kuna watu watangoja hasara zetu, hawataziona zile hasara kwa sababu sisi ni wana wa faida.
Amen.
Mipango yetu tumemkabidhi Bwana.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanangoja ufunge duka, hawajui unauza kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Wanangoja uache hiyo biashara, wanadhani utaacha, kumbe unaongozwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Na hapa ndipo napenda Biblia inasema wanaoongozwa na Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Kuna watu walingoja sana nifeli, lakini hawakujua wanaongozwa na Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kuna watu wanangoja sana ufeli, lakini hawajui wanaongozwa na Mungu ndio wana wa Mungu. Hallelujah.
Amen.
Kabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatadhibiti.
Amen. Amen.
Sio unaandika makaratasi. Kuna watu wamekufa wamebandika makaratasi ukutani. Kila siku wakiangalia sema nitajenga, nitaoa. Hadi wamekufa ni nitajenga, nitaoa. Nitajenga, hawajamkabidhi Bwana na walikuwa ni maprofesa. Mimi nataka uprofesa wa kiroho.
Amen.
Hawajanielewa upande huu. Nasema nataka hicho.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna nguvu kuwa profesa mwenye mafunuo.
Amen.
Kuna nguvu kuwa daktari wanayeongozwa na Bwana.
Amen.
Kuna nguvu kuwa mwalimu anayeongozwa na Bwana.
Amen.
Kuna nguvu kuwa mwinjilisti anayeongozwa na Bwana. Hallelujah.
Amen.
La sivyo utakufa na maono yako.
Yes.
Kwa nini? Wewe unataka kufanya, adui amesimama. Kuna na malaana ya familia, kuna na mikosi sijui, na kuna mwingine hata akiona umevaa vizuri anakuloga. Imewafikia. Hallelujah.
Amen.
Wajisikia tu vibaya. Hallelujah.
Amen.
Umenunua gari lingine wanajisikia vibaya. Umeoa mke wanajisikia vibaya. Lakini mtu anayeambatana na Kristo katika maono yake, katika malengo yake, oh, ni salama, ni salama, ni salama, ni salama, ni salama, ni salama kwa jina la Masai. Hatuna majibu maalum, lakini majibu yetu ni haya: kabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Kabidhi Bwana njia zako. Give no time. Kabidhi Bwana njia zako. Kabidhi Bwana mawazo yako.
Amen.
Ukitokea mlango mmoja umefungwa, atakwambia mwanangu huu umefungwa, lakini nitakufungulia mwingine.
Amen.
Ni kawaida ya Mungu wetu. Wakati ambao adui amefunga milango mingi, anasema usiogope.
Yes.
Amefunga mlango mdogo, mimi nakufungulia mlango mkubwa. Unafika Disemba una manunguniko. Ni kwa nini? Kwa sababu milango yako ilifungwa midogo, lakini kumruhusu Mungu afungue mlango mkubwa wa chuma. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninaona milango yako midogo iliyofungwa, Bwana akiiunganisha na kuifungua ikawa moja mkubwa wa Haleluya.
Amen.
Adui alifunga vimilango vidogo, lakini Bwana ameunganisha ile milango midogo yote akaifungua ukawa mlango mkubwa mmoja.
Mm. Amen.
That the prophetic way.
Amen.
I declare for you and your life.
Amen.
I declare for you and your life. Malango yako ya wazi daima. Malango yako ya wazi daima. Malango yako ya wazi daima. Malango ya ndoa yako, malango ya biashara yako, malango ya watoto wako ya wazi. Kuna saa anafunga mlango mmoja, anafunga wa pili, anafunga wa tatu, anafunga wa nne.
Amen. Amen.
Anajua ameblock. Mungu akija anapiga greda yote miwili, mitatu, minne. Alafu anafungulia mlango mmoja mkubwa. Anafungulia mlango mmoja mkubwa. Leo nimeamka na upako fulani, haleluya. Sema amina. Sema amina. Malango yako yatakuwa wazi. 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 Kwa jina la Yesu. Sema power. Power. Nishikie mzee. Unataka nikueleze siri ya mafanikio? Usipange mipango kwa akili zako.
You know, Biblia inasema mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu si njia zenu. Mawazo yangu yako juu sana, yanapita akili yako.
Amen.
Unaweza kuwa unang'ang'ana sasa, unatafuta Mungu nisaidie milioni 1 tu. Mungu anawaza kukupa milioni 100.
Amen.
Ndio mawazo yake hayo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wewe mwanangu umefunga, baba 200,000 tu, baba 200,000. 200,000 Jehova 200,000. Anakwambia unalilia 200,000, nakupa milioni 20.
Amen.
Wewe mawazo yako ni 200,000. Ukiamka asubuhi 200,000. Ukilala 200,000. Sasa huyu aombe anachotakiwa kufanyeje? Kuomba. Kabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Yaani kuna watu wamekasirika. Yaani ukiwa umekasirika wewe, hiyo mipango yako mingi. Unajua ukiwa mtu amekasirika, jua mipango yake mingi imegoma. Unajua Yesu alipowafuata kina Petro, niangalie usoni. Biblia inasema Yesu aliwafuata kina Petro, si ndio? Wale kina Petro walikuwa wamefanya kazi ya kuchosha usiku na hawajapata. Sasa angalia, Yesu anawafuata watu waliofanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hawajapata kitu. Anawafuata, anawaambia, naombeni mtumbwi niende katikati. Unadhani walimwangalia kwa jicho gani? Kwamba ni sawa tu na watu. Walimwangalia sasa, hivi wewe. Yaani ukutana na mtu ambaye amefanya kazi usiku kucha hajapata kitu. Yule ambaye amepanga malengo mwaka 2020. Kuna wadada walisema wataolewa 2019. Tunashangaa Disemba imefika hawajaolewa. Alafu kuna mmoja nikasikia ameandika akasemaje? Mlango bado hujafunguka. Wanakuwa wanakasirika, wanakuwa kwenye tension. Yesu alipoona Petro anamwangalia kwa hasira akamwambia, haya, nimeshahubiri sasa mimi nipe chombo nihubiri. Akapewa chombo akahubiri, kwa sababu sasa hiyo kina Petro wamechoka, wamepiga kazi hawajapata kitu. Yesu akaingia zake huyo, akahubiria watu wote, akamwambia wewe endelea tu bana. Petro anamwambia wewe endelea, hicho chombo sina kazi nacho. Kwanza hapa nilipo sijavua hata samaki, hata pegere, hata mmoja. Hata wale tunawaita dagaa, dagaa wenye vichwa, sio wale wa Kigoma wenye vichwa misumari. Na kuambia hawajapata. Wanaambia wewe Yesu endelea na huu mtumbwi tutautaka baadaye. Maandiko yananiambia baadaye Yesu akamwambia tuwekeni chombo mpaka kilindini. Hiyo ndo raha ya kuwa na Yesu katika mipango.
Amen.
Nakwambia utajua kilindi chako.
Amen.
Utajua kilindi chako.
Amen.
Utajua kilindi chako.
Amen.
Utajua kilindi chako.
Amen.
Listen. Wakati unakuja kuanza hii huduma hapa Goba, hapakuwa hivi. Kulikuwa ni pori. Wale tulioanza wanajua ilikuwa ni pori kabisa. Na hata ungekuja ukakanyaga hapo usingesema kama kungekaa kuwe na kazi ya Mungu kubwa inayoeleweka. Lakini Mungu alisema ianzie hapa. Watu wamekuja hawajaja. Ukabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatadhibiti.
Amen.
The issue sio kwenda kuanzisha unaenda pale Ubungo stand. Na kwambia utaenda Ubungo stand na hakuna atakaye kuja. Kwa nini? Kwa sababu you don't have God in your plans. Sema amen.
Amen.
Niongeze mstari mwingine.
Amen.
Leo utanielewa vizuri sana leo.
Amen.
Hebu tuende Zaburi ya 37:5. Hebu soma, tutalisoma wote kwa kanisa. Kanisa zima tusome Zaburi ya 35. Jesus. Sema amina eh. Unatakiwa useme amina eh. Sema amina eh. Amina amina. Haleluya.
Amen.
Twende twende. Hebu tuingie kwenye Zaburi. Tafuta Zaburi hapo.
Amen.
Zaburi ya 37, 37 mstari wa 5 anasemaje? 1 2 3 soma. Hebu rudia kwa sauti. Umkabidhi Bwana nini? Pia ufanyeje? Naye atafanyeje? Anayelikamilisha ni nani? Twende za Mithali 16 Nenda mbele tu kidogo, Mithali 16. Mithali 16, tuangalie mstari wa 3 anasemaje?
Mstari wa 3 anasema, Mithali 16,
1, 2, 3, some wote.
mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Rudia kwa sauti hiyo.
Na mawazo yako yatathibitika.
Kwa hiyo kuna furaha, kinachothibitisha mawazo ya watu, kinachokamilisha kazi za watu, sio ujanja walionao, sio akili walionayo. Listen, kinachokamilisha ni namna gani kwanza wamemkabidhi Bwana, alafu namba 2, namna gani wamemtumaini Bwana. Jinsi ulivyomkabidhi Bwana na jinsi ulivyomtumaini Bwana ndivyo kutasababisha yale malengo na maono ulionayo yatimie. Sema, jinsi nilivyomtumaini Bwana
Jinsi nilivyomtumaini Bwana na kumkabidhi, ndivyo ambavyo maono yangu
na kumkabidhi ndivyo ambavyo maono yangu au ndoto zangu zitatimia.
zitatimia.
Hakuna namna ndoto yako itatimia kama umkabidhi Bwana. Na sio tu, unajua kuna watu wana tabia ya kumkabidhi Bwana. Kumkabidhi Bwana, Wakristo wengi wanaweza, sema wanaweza. Sasa niangalie usoni. Unajua watu wanamkabidhije Bwana? Wamepigika, wameshindwa, wamejaribu. Ameanza biashara ya kuuza vitumbua, imekwama. Ameenda akafungua vishata, amekwama. Ameenda akafungua karanga, amekwama. Ameenda akafungua lollipop, amekwama. Ameenda akafungua sijui, akaona haiwezekani, kaanza kuuza na midoli, imekwama. Anasema sasa katika jina la Yesu, Bwana Yesu, nimekuja, kazi hiyo nimekupa hiyo, hiyo hapo. Tajua mwenyewe. Alafu mimi naendelea na injili. Sisi nimempa Bwana. Umesusa mama. Wala hujampa Bwana, umefanyeje? Hujampa Bwana, umefanyeje? Ni kwa sababu yalikushinda ndio maana umefanyeje? Mkabidhi Bwana njia zako. Umtumaini. Ukishamkabidhi usisukumie hapo ukaondoka. Kuna wanandoa wengi mmemsukumia Bwana waume zenu, nyinyi mnaendelea na mishemishe zenu. Yaani mko na mishemishe zenu. Bwana atajua, Bwana atahangaika naye mwenyewe. Bwana, wewe hujamkabidhi Bwana, umemsukumia. Mtu aliyemkabidhi Bwana mume wake anaendelea kumwombea mume wake.
Amen.
Hawajanielewa hawa.
Amen.
Upande huu yamkini wengi wamemsukumia Bwana, ngoja nirudi. Muulize jirani yako, umemkabidhi Bwana umemsukumia?
Umemkabidhi Bwana, umemsukumia.
Muulize umemkabidhi au umemsukumia?
Umemkabidhi au umemsukumia?
Mwambie usimsukumie mzee.
Usimsukumie mzee, itakula kwako.
Itakula kwako. Na ndio maana umemsukumia Bwana na Bwana adili naye. Anaendelea kuwa na makahaba tu huko nje. Anaendelea kufanya mambo yake. Kuja nikwambie, mkabidhi Bwana njia zako na umtumaini, na mawazo yako yatathibitika. Amen. Usimsukumie, mkabidhi. Amen. Usimsukumie, fanyeje? Ongeza na hiyo. Huyu amevuka jaribu la kumsukumia Bwana.
Amen.
Nashuhudiwa kabisa. Sema amen.
Amen.
Mungu ni umeamka usiku sasa hapo kwenye maombi sasa. Baada ya kwenda Kariakoo hadi umebabuka uso. Yaani unauza, yani unapiga kelele 100 100 150 40, unashusha maskini. Kuna wafanya biashara wanashusha hadi anajihurumia mwenyewe. Lakini kuna mwingine pembeni yako hapo hata hajashusha bei. Watu wanaenda tu. Sasa hii ni nini tena? Wewe unaamua ngoja, Yesu anauza 1500, mimi nauza 800. Sema, mradi hujawahi sikia ili mradi utoke, mzigo utoke. Sema mzigo utoke.
Utoke.
Stella, Bwana asifiwe. Usifanye hizo kazi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
I declare and I decree in Jesus name. Kama unaamini piga kelele, sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Usimsukumie Bwana. Mkabidhi na umtumaini. Nani aliyemsukumia na nani aliyemkabidhi? Mtu aliyemsukumia Bwana ni mtu aliyesukuma hapo. Amesukuma ndani. Anasema Mungu, katika jina la Yesu nimeomba juu ya mwanaume huyu, nimechoka. Mungu, katika jina la Yesu nimefanya biashara hii, nimechoka. Bwana, naiweka hapo hapo hapo. Hapo. Nimeomba.
Juu ya ugonjwa huu nimechoka, nimeomba nimechoka, nimeombewa nimechoka. Bwana hapo sitaombea tena. Shetani anasema yeye wala nitautumia huu na utashangaa na roho yako. Unashangaa ulikuwa uumwi, kichomi cha hapa, kidogo cha hapa, kidogo cha hapa, kidogo cha hapa. Ulimsukumia Bwana. Usimsukumie, mkabidhi na umtumaini. Watu wengi wamefanikiwa katika kumkabidhi kwa njia ya kumsukumia. Yaani unaona hii hapa, hii baba, hii yo, hii nka. Tajua wenyewe huko. Akiokoka haokoki. Asipokoka afie mbali. Kwanza mbinguni tunaenda kila mtu kivyake. Unasikia wanaocheka wote wamemsukumia Bwana. Wote hao wamemsukumia Bwana. Aje kanisani asije. Haniambie ananipenda asiniambie. Anifanyeje ni Unapo unatembea unasema mimi yule nishampa Bwana siku nyingi. Wewe sema nimemsukumia Bwana siku nyingi. Hujampa, ulimsukumia nani? Alafu kamwachia wewe Bwana, ngoma yako hiyo. Mimi naendelea na mambo yangu. Na maombi ya namna hiyo Mungu hayajibu, shetani anayatumia kukupiga. Utajikuta anaendelea kuwa torture, anaendelea kuwa sehemu ya kukuumiza. Mtu anayetembea na Mungu anafanya hivi, anamkabidhi Bwana alafu anamtumaini. Neno kumtumaini, that means you continue, unaendelea kuomba, unaendelea kulitumaini, unaendelea kusubiri, unaendelea kukiri, unaendelea kusema. Upande huu ameanza kunielewa. Usimsukumie Bwana matatizo yako. Ana kazi nyingi za kufanya hata Hong Kong. Ona tatizo lako nadhani Mungu yuko Goba tu. Yuko hadi China. Yuko hata kule Dongobesh, Babati, Karatu. Yuko Longido at the same time.
Amen.
Yuko wapi huko? Yaani jicho lake linazunguka tu hivi. Hapo anakutana na wewe umemsukumia, unaendelea na mambo yako. Anakuambia mwanangu, juu sio kusukumia hili issue ni unaendelea kuomba. Ndio maana anasema ijapokawia endelea kuisubiri. Na ndio maana Yesu akaja akatupa Roho Mtakatifu, akatupa na matunda ya Roho Mtakatifu likiwapo limoja uvumilivu na saburi. Mwambie, hebu muangalie jirani yako usoni. Mwambie vingapi umemsukumia Bwana.
Vingapi umemsukumia Bwana?
Ukijidai umemkabidhi.
Ukijidai umemkabidhi.
Mwambie naomba nishirikishe viwili tu.
Naomba unishirikishe viwili.
Amekwambia umesukuma.
Mume.
Wewe si ama kiti, mlikuwa muongee ama kiti. Si ndio hivyo jamani? Alikwambia umesukuma nini?
Hapana, hajaniambia.
Yaani hujasukuma wewe chochote kwa Bwana? Matiba. Sema amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Sema amen. Umesukuma au umemkabidhi? Asante uliyesukuma leo ubadilike. Ambia Mungu, kwa kweli Mungu, haya mambo ya kudharauliwa dharauliwa, watu hawaniheshimu, watu hawanipendi, kwanza naishi I don't care. Don't care. Haijalishi. Mradi Bwana ananitambua nilivyo. Inatosha. Cha msingi nimpendeze Mungu wangu. Wewe umemsukumia Bwana, hujamkabidhi. Kwa sababu Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata Bwana humpatanisha na adui zake. Usimsukumie Bwana au ndugu zako, mkabidhi ukiendelea kuomba. Usimsusie Mungu huyo mume wako, mkabidhi ukiendelea kuomba. Usimsusie Mungu hiyo biashara yako, mkabidhi ukiendelea kuomba. Nitakapokuwa nakufundisha njia za kutembea na Mungu katika malengo na maono ulionayo, utanielewa vizuri sana.
Amen.
Lakini nakusihi sana usimsukumie. Usimsukumie Bwana. Usimsukumie, mkabidhi.
Wakati mwingine mmeomba na maombi ya kilio kwa sababu ya uchungu, mkaamua msukumie hapo. Sasa Mungu, kama litaoza lioze tu, kama litakuwa baraka liwe baraka tu, lakini kwa kweli Mungu, nimebaki peke yangu. Baba, adui zangu nimewasamehe. Lakini ukiwaona moyo unalipuka. Lakini umemsamehe kule. Wewe hujamsamehe, umesukuma ndani. Umeamua Bwana, hiyo hapo, pambana mwenyewe. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Maombi yote niliyoomba
Maombi yote niliyoomba nikayasukuma, nikayatelekeza.
nikayasukuma, nikayatelekeza, Bwana Yesu nipe neema niendelee kuomba na niendelee kuwa na saburi kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu nipe neema, niendelee kuomba na niendelee kuwa na saburi kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wananielewa kanisa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Punga namna hii kama unanielewa.
Amen.
Yes! Kabidhi Bwana njia zako. Umtumaini. Sio unamkabidhi unaacha hapo. Nitakuelewesha hapa. Nitakufundisha about it. Prophetic declaration kind of prayer. Katika njia za yani ni maombi ya kinabii ya kutabiri na kukiri kile ambacho umekipanga mpaka unakiona kimetokea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama unaandika, andika sasa njia za kuwa na Mungu katika mipango na malengo yangu. Ni njia gani sasa? Nimeshaona kwamba nimkabidhi, nitembee naye, niwe pamoja naye, nitumie njia gani ili niweze kumkabidhi Bwana? Njia zipi nizitumie? Namba 1, don't sin anymore. Usitende dhambi kabisa. Jitahidi kutokutenda dhambi. Nifungulie Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Usitende dhambi kabisa. Hakikisha unaishi maisha matakatifu, ndipo Mungu atatembea na wewe katika kila njia yako. Usisome, nataka kanisa zima lifike. Zaburi sura ya kwanza, nianzie kusoma mstari wa kwanza. 1, 2, 3, kanisa zima tusome 1 2 3.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Oh my God, bado sana. Naona kuna watu wanafungua Biblia. Endelea kufungua Biblia. Endelea kufungua Biblia. Ukija kanisani njoo na Biblia mpendwa. Maombezi ni namba 2, maombi ni namba. Read your Bible. Read your Bible. Soma. Wangapi wamefika? Nyosha mkono kama umefika. Nyosha juu sana, juu sana. Hata kama umekaa na mtu na unaigia hapo pembeni na wewe nyoosha hivyo hivyo na umefika. Nyosha mkono, nyosha kama umefika, nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu na wewe umefika. 1 2 3 start. Ongeza sauti. Rudia huo mstari. Rudia tena. Tena. Yoshua 1:8. Namna gani nitatembea na Mungu katika maono na mipango niliyo nayo? Yoshua 1:8. Yoshua 1:8. Umefika? Iko baada ya Ufunuo. Mbele ya Ufunuo. Nenda huko huko. Huko huko. Unanielewa? Wakati huo umeamka usiku, sio maombi ya kuvunja. Oh, hawajanielewa hawa watu. Hiyo amina hainiambii kama umeelewa. Umeamka usiku sio maombi ya kuvunja na kubomoa, ni usiku wa kudeclare. Wakati wachawi wamekaa, Wachawi wanapowaloga nyie na kuharibu mipango yenu, wanasema hivi, lione, lione hilo. Linasema litajenga, tuone kama litajenga. Halijengi. Mungu hivi hajengi. Hajengi huyu. Hapo wako serious kazini. Hataolewa huyu, haolewi. Sasa hiyo wameshika picha yako na hii. Eti ataolewa huyu, wote wanasema oh, haliolewi. Naongea kama utani, lakini ndivyo yanayofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Atajenga, halijengi hili, halijengi, halijengi, halijengi. Ujengi, ujengi. We, eti litakuwa na kanisa hili. Eti kanisa wote wanacheka. Unadhani hivi vicheko ni vya nini? Vya kukamilisha. Hawanielewa watu wanashangaa. Ngoja niende huku nyuma. Na wenyewe hawajataka wamefanya. Ngoja nikae huku mbele huku. Unadhani wanachukua picha yako akafanyie nini? Wanakaa vikao kishirikina usiku wa manane. Wewe umelala na koroma huko. Umemwambia Mungu nimekukabidhi usiku huu, umemsukumia. Wenzako huko, huyu hafaulu, huyu haolewi, huyu hafanikiwi. Wanakuzomea usiku kucha. Sasa maombi ya kushinda hili sio maombi ya vita. So kwa jina la Yesu, vile vikao walivyokaa na vibomoa, nakwambia utavibomoa sana, lakini havitafanikiwa. Maombi ya namna hii, na unaamka usiku unaanza kusema mimi sitakuwa kichwa, mimi sitakuwa mkia, mimi ni nuru, mimi, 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 mimi sitakopa, nitakopesha, mimi nitaolewa, nitajenga nyumba, nitakaa ndani.
Amen.
Listen, listen, listen. Ni correct kitu hapa. Ngoja ni correct kitu, nitazame. Ukitumia njia A ya kuvunja na kubomoa, jua ya kwamba umeamua kutumia njia ndefu kwenda sehemu fupi. Hawajanielewa hawa. Labda niseme hivi. Now listen. Listen. Hawa wameamka usiku wamekunenea against maisha yako. Ukaamua kusimama na vunja vikao vyao na visambaratisha vikao vyao. Mimi nakufundisha vita vya kiroho. Vikao vyao na viharibu, vikao vyao A B C D, wewe achana na vikao vyao. Maana hakika shetani atakaa aache vikao. Oh, hujanielewa upande huu. Hatakaa aache vikao. Si unanielewa? Amen. Yaani shetani kuhangaika na maisha yako hatakaa aache. Eti unasema nimemstopisha, nimemsimamisha kwenye ulimwengu wa roho, hanioni tena. Wewe, wewe. Wewe, wewe marangu wewe, wewe. Umemstopisha Yesu, nimemstopisha shetani. The same devil ndiye Biblia inasema akamchukua Yesu. The same devil. Yesu ndo alienda au shetani alimchukua? Acha ushamba wa kiroho wewe. Utakufa huku unaona. Now, hapa kuna njia hizi. Wameamka usiku. Oh my God, hawa watu hawataki kunielewa leo. Yaani napata shida, naona ni watu wachache wananielewa. Listen, wameamka usiku wamekunenea mabaya, wamekulaani, wamekuzomea. Yaani kuna wakati adui anaamka usiku, maagent kazi yao ni moja, yaani wameamka kukuzomea tu. I remember I was praying for a certain woman. Alikuja hapa akaniambia, man of God, please pray for me. Ninaenda naitwa kabisa kwenye kazi. Ni msomi, navaa vizuri, lakini nikifika wakiniangalia tu namna hiyo wanasema asante. Yaani hawamwambii kwamba unajua kuna ile hata humtaki mtu jamani, tumia basi hata kumfanya asijue. Yaani usimfanye ajione kama ndo mbulula, ndo mjinga, ndo sifuri, sijui ndo nini. Yaani wale walikuwa anasema akifika na mimi akimwangalia anasema asante. One day nilikuwa namwombea mama mmoja Kahama kwa njia ya simu. Mapepo yakalipuka, nikamfungua. Baadaye akaniambia kila akifika asubuhi juu ya mlango wake anakuta harufu, yani mavi yananuka. Hauzi, mizigo haitoki. Hauzi, hautoki. Anachukua mizigo sijui misimbiji, manguo ya wanawake haitoki. Lakini majirani wanauza. Nyi wenyewe ni shahidi, tulikuwa tunamwombea binti mmoja hapa, mnakumbuka? Mapepo yakalipuka, tukamfungua, akasema mapepo yanasababisha anamuona nguo ni nzuri kabisa hivi, anamuuzia mtu, mteja anachukua alafu anamtupia usoni. Wangapi walikuwepo ile siku? Mapepo yanasema mbaya.
Kumbe wenzako usiku kucha wamesema ile ni duka sasa. Wapi? Kibanda cha umi, kibanda cha mkaa kile. Kile sio duka, banda la mkaa. Yule ni mume wapi? Skeleton. Skeleton yule, skeleton. Yule. Hakuna mahali wachawi wanajua kutumia kama dharau au kunena kwa kudhamiria toka ndani ya moyo kuharibu maisha ya wapendwa. Skeleton ile. Eti gari. Umenunua tu gari mpya, wanakaa wanaangaza. Gari. Gari. Wapi ile ni gari? Mpunda yule labda. Punda. Tuone hayo matairi yatakavyomtesa. Unashangaa umenunua gari mpya leo, kesho yana pancha yote. Yako chini shu. Kidogo unapeleka unaziba mapancha, unaambiwa kuna tatizo kubwa sana kwenye injini. Gari hujaweza kununua, umelinunua hata hujaliendesha. Naongea vitu ambavyo nimeombea watu hapa na najua kitu ninachoongea. Kwa nini ndoa nyingi zinafungwa baada ya muda zinavunjika? Zawadi hizo unazopewa kwenye maharusi and whatever and whatever. Maajenti nao wanapita huko kwenye hizo zawadi. Wanapitia huko huko, wanatengeneza kitenge kizuri, wanawatengenezea na lifriji, wengine ni kitanda cha kulalia. Unapewa zawadi ya kitanda, bonge ya kitanda mwanangu. Unaona wewe ndio umekuwa mfalme wa dunia hii. Kumbe wenzako wameshakinenea usiku mzima. Usiku mzima wamekinenea. Tuone tunawatenga. Alafu unajua ishara za kichawi wanachofanya ni kabla ya kukabidhi kile kitanda. Nilikuwa naombea mtu mmoja, pepo likalipuka likasema kabla ya kufanya hivyo unajua walifanyeje? Walichukua kile kitanda wakaweka godoro kama wanavyolala wanandoa. Alafu walichofanya kitu kimoja. Mchawi wa kiume akaelekea upande wa juu, mchawi wa kike akaelekea upande wa chini. Alafu akasema kama tulivyolala na kusema namna hii, ndoa hii haitakaiwe na maelewano. Watu wameoana leo, kesho ngumi usoni. Sasa wewe angalia hapo, ukitaka kufanya kazi na vuruga vikao vyao, napita kwenye ulimwengu wa roho, na wafuata na wanyonga na wanyonga na wanyonga. Nakwambia utakesha hapo. Mwambie jirani yako utakesha hapo. Wewe mwambie Mungu vikao vyao waendelee navyo, watajua wenyewe. Lakini mimi ninachojua neno moja, naamka usiku wa manane. Umesema Mungu watoto wetu watafundishwa na Bwana. Umesema Mungu sitakopa nitakopesha. Umesema Mungu utajiri wa mataifa utanijilia. Umesema Mungu utatoa watu kwa ajili yetu na makabila ya watu kwa ajili ya maisha yetu. Kama kuna mtu amenielewa na anaamini amenielewa, aruke juu aseme amina. Amen. Kwenda Misri kwa wana wa Israeli, kutoka Misri kwenda Kanani ilikuwa ni safari ya siku 3 kwa sasa, lakini walitumia miaka mingapi? Vita vya kiroho, wewe ndio unaamua njia gani ya kupita kutokana na knowledge ya kiroho ulionayo. Kama una knowledge ya kiroho ndogo, kuna vita utapambana navyo sana, afu unamwambia hiki kinakushinda, mbona mimi nilivuka kirahisi tu, ulivukaje? Anakwambia hiki nilisema tu hivi na wewe kikaisha. Kwa nini? Knowledge. Juzi niliwaambia kiwango cha ujuzi wa kiroho ulichonacho ndicho kitakacho determine silaha gani ulionayo katika ulimwengu wa roho. Leo nimeachia silaha kubwa sana hapa na ni wachache wamenielewa. Kama hujanielewa endelea kupambana mama. Ingia kwenye vikao vyao, vuruga na wewe, na vuruga. Yaani unaingia kwenye vikao vya watu kuvuruga. Wakati vikao hivyo wamepewa wameruhusiwa na Mungu. Hivi unajua shetani ameruhusiwa kututesa. Do you know that? Hamtaki kusema amina, mmehubiriwa kwamba hamna mamlaka, hawezi kuwatesa. Biblia inasema akatupwa yule joka mkuu chini ya nchi, akaruhusiwa afanye vita na watakatifu. Ndio andiko linasema yeye ashindaye nitampa kuyarithi haya. Listen church, usimchukulie shetani tu kana kwamba hana uhalali wa kudili na maisha yako. The same God aliyemruhusu shetani adili na maisha ya Ayubu, the same God ndio tunayemwabudu. Kuna saa tunajikuta tunashindwa kwenye ulimwengu wa roho, sio kwa sababu hatujaomba sana, ni kwa sababu tumetumia wrong approach to deal with devil. Just a wrong approach. Sasa yeye amepewa kikao cha kufanya kazi zake usiku kila siku. Yeye ana kibali cha kufanya kazi usiku. Leseni hiyo anayo. Wewe mlokole unaamka usiku, bwana, nimekuja, nabeba Bom, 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 nafunga bom, nafunga bom kiunoni, nafunga bom tumboni, nafunga bom mkononi, nabeba hadi sikioni, nabeba hadi puani, nabeba hadi machoni, nalipua pu pu pu. Oh. Oh. Hata kuzimu nayo inaanza kusikia kuna pupu zinapigwa huko. Hiyo ni pupu ya nani hiyo? Ni kale kale kameamka kanachoombaga bila kuongozwa na roho. Haya, mtumieni kichomi. Huko katikati ya maombi napiga bomu. Pu! Unashangaa. Kwa chini. Unaanza kuomba tu, kwa jina Yesu, pepo la kichomi na kuchomoa. Silaha moja tu umekaa chini. Lakini watu walio strong enough spiritual wanaamka usiku. Wakati wanajua kwa nini biashara haiendi. Kuna jirani yangu ananinenea mabaya. Anaamka usiku anasema ya kwamba sitakopa nitakopesha. Hatutakopa tutakopesha. Oh, kwa habari ya uchumi Biblia inasema atatoa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Ni kwa habari ya huduma Biblia inasema atanifanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria. Hamtaki kusema amina na amia hiyo.
Amen.
Sasa waendelea kufuruga. Unajua kuna wale kuku ambao kuku wenye watoto wale mitetea wenye watoto kila mahali wako hivi. Ndio walokole wasioomba bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Unauawa wewe na vifaranga vyako vyote. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naanza maombi haya.
Naanza maombi haya.
Sitakuwa kichwa.
Sitakuwa kichwa.
Nitakuwa mkia.
Nitakuwa
Oh. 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 Sema nafuta.
Nafuta.
Sitakuwa mkia.
Sitakuwa mkia.
Nitakuwa kichwa.
Nitakuwa kichwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amani ya nyumba yangu itakuwa kubwa.
Amani ya nyumba yangu itakuwa kubwa.
Uzao wangu utakuwa mkubwa kuliko watu wote.
Uzao wangu utakuwa mkubwa Kuliko watu wote. Amen.
Sasa wewe amka tu, umeshika makande yako huko na kitanoro safi na lojoro, kwa sababu hujui vita vya kiroho vizuri, unaanza kuvuruga mipango ya watu. Hey. Kuna wakati mwingine tunashinda vita kilaini sana wapendwa. Na wahakikishia kuna vita Mungu ananishindia mimi. Sio kwa sababu naomba sana au sio kwa sababu tunaomba sana, kwa sababu ya knowledge. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Au unaelewa punga namna hiyo? Namba mbili, namna gani unaweza ukafanikiwa sana? Unakiri nini? Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Najua unaendelea kunena kwa lugha. Kuna mtu anaanza shakaraba yani. Jifunze tenzi za rohoni, nawe utaona ni ajabu kuu. Count your blessing, name one by one. Count your blessing, see what God has done. Count your blessing. Sema amen. Sema amen. Huu ndio wakati ambao huwa naamka usiku. Vita imekuwa kubwa mno, imenishinda. Nimepigana, nimeomba kila maombi, sijaelewa, bado mwelekeo haueleweki. Huo ndo wakati nakaa usiku naanza kutafakari milima na mabonde ambayo Bwana amenishindia, magumu ambayo Mungu amenivusha, mengi ambayo nilipita yenye kuumiza kanitetea.
Mengi ambayo yalitaka kunimaliza Bwana akanishindia. Huo ndo wakati nakaa usiku na yatafakari. Alafu nikiwa na yatafakari naanza kukiri ukuu wa Mungu. Wewe ni Jehova Adonai, wewe ni Jehova Shalom, wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Jehova Nisi. Uligawanya bahari ya Shamu, hata ili utafanya Bwana. Unaamka usiku, Baba, Baba, uko wapi? Mwambie mwanangu, mbona niko sikioni hapa? Uko wapi baba? Uko wapi? Ulipo. Oh, unaanza na ule wimbo, walionizalisha wamenikimbia, Yesu nipe. Hadi mwanaume mzima unakuta anaimba uvumilivu. Baba, makamasi anatoka. Huyu mpendwa analia, Baba Mungu nipe uvumilivu. Wewe ni Baba Mungu wa yatima. Yesu. Ni kweli wimbo huo ni mzuri, lakini sio kwenye maombi hayo unaoomba mpendwa. Sema amen. Ule mwingine mnaimbaje? Uko wapi Mungu wangu? Uko wapi? Mbona ni kama umeniacha? Mwili huu wa nyama unachoka. Ila wewe usifiche uso wako. Shetani anasema huyu hii mechi kabisa tumemfungia golini. Hii mechi tumeshamfungia golini. Sema amen. Lakini jitu la kiimani, unajua kuna majitu ya kiimani. Hawajataka hawa, hawajataka hawa. Unajua kuna majitu ya kiimani.
Amen. Amen.
Sema majitu ya kiimani.
Majitu ya kiimani,
Sema vyombo vikali.
vyombo vikali,
Yaani kuna vyombo, sema vyombo.
vyombo.
Yes. Vyombo vikali vya kiroho. Vyombo hivyo vimefundishwa vita. Vyombo hivyo vinajua kumplease Mungu mwenyewe.
Amen.
Hao hawajaelewa hao.
Amen.
Vyombo hivyo vinaona milima lakini vinasema katika mlima huu njia itatoka.
Amen.
Shetani anasema hamna njia hapa, sema Bwana amesema atapekecha milima, nitapita katikati yake.
Amen.
Ulipanga mawazo yako au mipango yako mpaka labda Januari mpaka labda Februari. Unaona Februari imefika hujatimiza. Shetani anakuhubiria hamna kile. Unamwambia wewe mwaka mmoja kwa Mungu miaka 1000 ni sawa na siku moja. Ili umelizuia miaka hii au miezi hii, lakini naamini nikifunga macho na kufungua Mungu wangu anaweza kufanya.
Amen.
Wewe umeona muda umepita, unaanza kusema Mungu we, oh Mungu wangu we, oh Mungu wangu we, oh Mungu wangu we, mtumishi, mtumishi, mbona sasa haijawa? Pengine na mimi ninayo yaombea. Mbona haijawa baba? Mbona listen. Mwambie Mungu akufundishe.
Amen.
Upande huu mnanielewa sana, mnajua. Kanisa zima linaelewa sana katika jina la Yesu. Mwambie Mungu nifundishe. Teach me your ways. Kiri. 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 Tamka. Mimi nitaolewa tu. Miaka inaenda lakini nitaolewa tu. Nitajenga tu. Nitakuwa na gari langu tu.
Unasema Mungu nibariki basi, nibariki. Mungu anakuambia mwanangu, mimi nishakubariki, lakini maombi yamefanyaje? Yamezuiwa. Unachotakiwa kufanya hapo sio kuniomba mimi mwanangu. Hebu jitahidi basi ukiri. Unashangaa umemwombea mtu, Roho Mtakatifu anakuambia kabisa nimemponya, ameanguka na mapepo na uvimbe umeondoka. Unamwambia bonyeza, siuoni mtumishi, haupo. Kiri umepona. Nashukuru Mungu mtumishi, nimepona. Akienda kukaa kwenye kiti, sauti ya kwanza shetani inakuja, wewe upone. Yaani pawa ndogo hivyo tu upone. Yeye anakuwekea msalaba tu hivi anakuambia umepona. Wewe unasema eti ni kweli eti. Watu wanadanganywa. Yaani nipone kirahisi hivi. Pepo la uvimbe linarudi pu, linakaa hapo tumboni namna. Unanifuata tena tatizo lile, baba, unajua nasikia kama bado bado hivi. Wewe shukuru tu tuna roho ya hofu na huruma ya Mungu. Nakwambia tungekuwa migambo mngekuwa mnapata dozi nyie. Mwanamke mmoja nabii alimtabiria akamwambia, habari ya nabii Elia mnaifahamu. Elia Elisha, I don't know. Lakini Biblia inasema alimtabiria mwanamke mmoja akamwambia utapata mtoto. Nabii anasema huyu mwanamke alikuwa hajawahi pata mtoto hata siku, na alikuwa ni mwanamke mwenye nini? Mwenye cheo. Na akawa anafurahi sana mtumishi wa Mungu anapita njiani pale kila siku. Akaamua amjengee nyumba na amwekee chumba ndani yake. Amjengee, amwekee vitu vya kula and whatever. Kwa nabii alikuwa akipita anaingia nyumbani kwake. Sasa nabii kapita mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Sasa mbona sipokelewagi hata na mtoto kwenye hii nyumba? Wafanya kazi tu na tangiwa chakula. Siku moja akamtuma kijakazi wake. Akamwambia hebu nenda kamuulize yule mwanamke Mshunami. Muulize kwamba anataka Bwana amfanyie nini. Biblia inasema yule mjakazi akaenda akamwambia, bwana wangu sikiliza. Kwa upelelezi, unajua watumishi wa Mungu wengi tukiwa mahali hatuna upelelezi, lakini wale vijakazi wetu wengi huwa wana upelelezi. Na ulise, Biblia inasema huyu kijana yake akamwambia, baba, kwa siku zote tunapokelewa hapa, nilicho notice kwenye familia hii hakuna nini? Mtoto. Lengo na nia kubwa ya mwanamke huyu hata sio cheo. Kwa sababu alisema kama unataka tukuombee chochote kwa mfalme, you just say. Lakini akamwambia hata cheo hana shida nao, ana cheo kikubwa sana. Lakini anachotaka ni mtoto na umri wake umeenda na tayari ni mzee. Biblia inasema kamuite. Akamwagiza kijakazi wake akamleta yule mwanamke. Nabii wa Mungu akamwambia, mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto. Yule mwanamke akamwambia, mzee, nimekuheshimu sana na naamini wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa. Hii ni kundi la watu ambao wako ndani ya kanisa. Huu ni mfano ambao watu wako ndani ya kanisa kabisa. Tunakukiria umepona, lakini roho yako. Even Jesus Christ, he was ministering. Biblia inasema siku moja akaja mwanamke mmoja kahaba, akalia machozi kwenye miguu ya Yesu huku anafuta miguu yake kwa nywele. Watu wa mji ule au ile nyumba wakasema, mtu huyu kama angekuwa nabii angejua ni mwanamke gani anayemshika, mchafu kabisa, kahaba huyo. Ile pointi ilikuwa inawa disconnect kati ya mioyo yao na Kristo. Na Kristo akatambua mioyo yao akamwambia, Simon, nilikuja hapa kwako sina maji, ukanipa maji ya kunawa. Ukunipa maji ya kunawa. Nilikuja hapa kwako sijui na wewe ukunifuta miguu yangu, lakini mwanamke huyu amefanya hivi na kwa sababu hiyo umesamehewa dhambi zako. Wakaelewa, kumbe ni nabii. Amejua hata ana dhambi huyu. Now we have these people in the church. Biblia inasema nabii akamwambia, baba, kasoma Biblia vizuri, anasema baba, usituambie uongo. Unajua mimi nakuamini wewe ni mtumishi wa Mungu, usiniambie uongo. Nakuamini hivyo hivyo tu, usiongeze maneno. Ishia hapo hapo. Biblia inasema mtu wa Mungu akamwambia, hakika haya nikwambiayo yatafanyaje? Yatatimia. Maandiko yananiambia baada ya umri au muda ule mtumishi wa Mungu aliyosema, akapata mtoto. Kupata mtoto haikuzuia shetani kumfuatilia. Maandiko yanasema yule mtoto akakaa akafikisha miaka 10 na ngapi? 11, si ndio? Akafa. Yule mwanamke akasema, hiki ndicho nilichokuwa namwambia yule nabii. Kwa maana nyingine, siku zote alikuwa anatembea na yule nabii, lakini alikuwa anamendea. Hivi muujiza utadumu?
Hivi ameniombea kichomi. Baba ameniombea kichomi. Na leo nimemsikia mtu mmoja anasema leo nilikuwa nasikilizia usiku kama ugonjwa ungerudi. Hivi itaisha kweli? Hii. Biblia inasema akamwambia kijakazi wake, tandika punda haraka. Yaani hii maiti ataitafuna mzima mzima huko. Wakapiga maiti kwenye punda, wakamletea mtu wa Mungu akaibwaga hapo chini. Wakamwambia, sikiliza, sikukwambia, usiniambie uongo wala usiniumize. Si afadhali ningebaki tasa. Ulinitabiria nipate mtoto, nimepata mtoto amekufa. Unaniambia nini tena? Wewe si fake tu. These people we have at the church, we declare good news for them, but wanaendelea kuishi maisha ya kudanga kiroho. Ni wadangaji wa kiroho. Hilo ndo zuri litafahamu. Unaweza kuwa mwanaume na ni danga wa kiroho. You don't have faith. Bwana asifiwe sana. Huna imani. Biblia inasema akamsukumia nabii hapo. Na kati ya muujiza ambao mtumishi wa Mungu aliufanya kwa ugumu ni huo. Kaangalia Biblia inasemaje. Namna ambavyo alimfufua yule mtoto ilivyotumia process kubwa. Ilitangulia doubt kabla ya imani. There are things, kuna vitu vinarudi kwenye maisha yako. Sio kwa sababu Mungu hakukuponya. Sio kwa sababu Mungu hakuponya ndoa yako, ni kwa sababu uliendelea kuwa na doubt baada ya Mungu kukuponya. Uliendelea kusubiria. Badala Mungu amekuponya, ukishaponya uendelee kukiri mimi ni mzima, unangoja saa 12 ndio nilikuwaga hii tamaa inakuja. Hii ndio ilikuwa inakuja hapa. Leo sijahisi kabisa kuvuta. Wale wavutaji wa sigara. Leo sijahisi kabisa kuvuta sigara leo. Maombi ya mchungaji yana upako. Haleluya. Shetani anasema kumbe ananisubiri. Kumbe ananingoja. Heri wa mngojao, nami nakuja mzima mzima. Kwani Biblia inasema pepo mmoja anapotoka anaenda kuzunguka atarudi tena. Epuka imani ya namna hiyo. Tunakuwa na watu ndani ya kanisa, they don't change anymore. We pray for them every day but no change, no result. Hawana matokeo, ni duni kiroho. Kwa nini? Kwa sababu hawajui principles za kiroho. Mungu alipomfungua Maria Magdalena kwenye pepo saba, Biblia inaonyesha mahali pengine ambapo Yesu alimfungua Maria Magdalena na pepo. Biblia inaonyesha Maria Magdalena akimtumikia Yesu kwa mali zake hadi msalabani mpaka kaburini. Kwa nini leo tunafungua mapepo leo, kesho unakuwa na pepo tena? You are still waiting for devil. Mtumishi ameniombea wiki hii, nimepiga bingo, nimeuza kweli wiki hii. Ngoja nijaribu kwanza wiki ijayo, tajua. Ameniombea wiki hii, nimeelewa darasani. Atajua, nakwambia mwaka huu atakuwa na GPA ya kwanza. Wataisoma namba. Kidogo wanasema lakini ngoja, is test 1, hii ni test 1 hii. Ngoja tuangalie test 2. Half test 2 ilivyo na moduli mengi makubwa hayo. Bwana anisaidie tu. Sasa kumbe unaningoja, tukutane test 2. Kwenye 20 una moja, moja na nusu. Ndio unaanza kuimba zile nyimbo za uko wapi? Kwa nini? Kwa sababu ulimngoja, ulimsubiri. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu nisaidie. Kuna mtu kinamuelea hapa? Punga mkono namna hii kama kinaelea kwa nani? Sema amen.
Amen.
Na jifunze kuomba maombi ya nini? Maombi ya kukiri. Kinywa chako kina nguvu ya kumshinda shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Una ndoto ya kuwa mtu fulani, usio unabadilisha badilisha. Unajua unakuwa na mtoto kila siku ukimuuliza, hivi wewe unataka uwe nani? Trafiki. Kesho mwalimu wa shule ya msingi baba. Kesho kutwa muosha viatu. Kesho kutwa house boy. Yesu na Maria. Anakiri. Akisha unawafundisha na watoto wako kukiri wao ni kina nani. Kwa sababu kuna nguvu kubwa sana katika maombi ya kukiri. There is power in declaration. You declare things in the realm of the spirit. Ngoja niwaambie, dunia haikuumbwa kwa kufinyangwa finyangwa. Hii dunia iliumbwa kwa neno. It's just a word.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema liwe anga, likawa anga. Mungu akasema awe mwanadamu. Wewe uliumbwa kwanza kwa neno, uliumbwa kwanza kwa kukiriwa, awe mtu akawa. Jifunze kukiri, kukiri. Na kati ya vitu vimenifikisha hapa nilipofika ni kukiri, hata katika mazingira magumu, hata mahubiri ya kishetani yakiwa makubwa kiasi gani. Nilipokaribia kuzama hadi pwani, nilibado kuinua mdomo na kunyanyuka namna hii na kukiri kwamba bado ipo njia jangwani.
Amen.
Amen. Amen. Ukitaka kusoma hayo, nenda kasome nyumbani kwako. Go and read Yoshua, hiyo tumeshasoma Yoshua 1:8, Isaya 51:12. Sitakufa nitaishi, nitakuwa kichwa wala sio mkia. Mimi ni uzao mteule, mtu wa miliki ya Bwana, taifa takatifu. Mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni chumvi ya ulimwengu. Sitaogopa mabaya, sitakopa bali nitakopesha. Bwana atatoa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Confession. You confess. Watashindana na mimi lakini hawatashinda. Ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hayo ni maombi ya mtu aliyeamka usiku, sio kuvunja kazi za shetani. Ameweka mipango yake chini, anaikiria ile mipango kwamba lazima itatimia. Sema amen. Namba 3 na ya mwisho ya mwisho ni ya 4, ndio nitakapomalizia, naomba nipe dakika chache. Amen. Namba 3, hakikisha kila unachokipata unamtolea Mungu sehemu ya 10. Mpe Mungu haki yake. Andika hiyo, itakusaidia. Kila unachopata mtolee Mungu sehemu ya 10. Usiwe mwizi. Naombeni mniangalie usoni. Maana kuna Wachaga nao wataanza kujificha kwa kuangalia usoni, kuangalia chini, kwa sababu wanajua hawajawahi toa fungu la 10. Wachaga wenzangu, Wapare, Mungu atusaidie sana. Tuangalie usoni, niangalie usoni. Mwambie Bwana asifiwe jirani. Mwambie unataka kufanikiwa? Unataka malengo yako yatimie? Usiwe mwizi alo. Kuna baraka katika kutoa sehemu ya 10. Niangalie usoni. Ukishamaliza wewe niangalie, mimi ndo nafundisha. Niangalie kwenye macho yangu. Hakikisha kila anachokubariki Mungu, hata kama ni 200, sema 200. 200 fungu lake la 10 ni shilingi ngapi? 20, itafute. Give God. Be faithful. Kwa sababu Mungu anakupa 10,000, anataka 1000, si ndio? 9,000 zote ni za kwako. Mungu hana shida kukupa milioni 500, hana shida. Lakini anajua sehemu yake, portion yake ni ndogo tu. Lakini cha ajabu watu wako tayari waibe hata ile portion ya Mungu iliyo ndogo kuliko zote. Unataka kufanikiwa katika malengo ulionayo. 3, usimuibie Mungu sehemu ya 10. Hii ni Biblia, kabla Mungu hajambariki mtu kwa upande wa biashara, kwa upande wa kazi, baraka yoyote ya kimungu kabla haijaachiliwa kwako, kitu cha kwanza Mungu anachokiangalia, how far are you faithful kwenye kutoa sehemu ya 10. Hicho ni cha kwanza anakiangalia ili aone haki ya kukubariki. Sema ni cha kwanza. Sio maombi mengi, kwa sababu kuna principles za kubarikiwa kimungu. Yaani nikitaka nifundishe baraka za kimungu zinapokuja kwa watu, kuna principle. Principle namba 1 anayoiangalia Mungu ni utakatifu wako. Lakini utakatifu, baada ya hapo Mungu anaangalia ni namna gani u mwaminifu katika kumtolea sehemu yake katika mapato yako. Malaki sura ya 3. Soma. Hebu nisomee Malaki sura ya 3 mstari wa 8 na mpaka wa 12. Soma haraka, soma haraka, soma haraka.
Malaki sura ya 3.
Mstari wa 8 mpaka wa 12.
Amen. Biblia inasema, je, Mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ndio. Ndio.
Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Oh, sema mmelaaniwa kwa laana. Jamani, hapo mipango itatimia. Mipango itatimia. Malengo yatasimama. Lakini ninyi mmelaaniwa kwa nini? Kwa laana.
maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo,
Sema mkanijaribu kwa njia hiyo.
asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka.
Listen, mjue kama sitawafungulia. Hebu niangalie usoni. Anasema nijaribuni kwa njia hiyo ili mjue kama sitawafungulia madirisha ya nini na kuwamwagia nini. Sasa ili mipango mingine itimie kibiblia, hakikisha u mwaminifu katika kutoa sehemu ya kumi.
Amen.
Hapa watu wengi wameharibikiwa hapa, na wengine hawajui. Oh God, I had a vision. Nilikuwa kwenye maono na nikaona katika ulimwengu wa roho kitu cha ajabu. Nikaona watu wakiwa na bahasha kabisa, kaki, bahasha za kaki. Mmoja akanifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, hili ni fungu langu la 10 na liambatanisha na maombi yafuatayo. Akataja maombi mengi, nikamsikiliza. Akaja mwingine akaniambia, hii ni shukrani yangu, namshukuru Mungu, akanyamaza. Akaja mwingine akaniambia, hii ni sehemu yangu ya 10, akawa anasema. Nikaona katika ulimwengu wa roho nikiwatenga hao wawili pembeni. Nikaanza kuwaelewesha. Namba moja, ngoja nikwambie, sadaka ya fungu la 10 haiambatanishwi na maombi. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima utoe, ni haki ya Mungu. Narudia, sadaka ya fungu la 10 haiambatanishwi na maombi. Ni kana kwamba unamwambia Mungu, hustahili kuwa na hiki, natoa unilipe hiki. Kumbe ni haki ya Mungu kuwa nayo, ni haki yake hiyo, ni yake. Nitazame usoni, nitazame kanisa nikusaidie. Nikikufundisha, nikikuombea tu nisipokufundisha haya, hutafanikiwa. Utakuwa unauliza tu, mtumishi, mbona nakosea wapi? Kumbe unakosea katika sehemu hii. Kwa sababu kitu cha kwanza Mungu anakiangalia anapokubariki, anapotaka kukubariki, how far are you faithful? Na ndio maana Yakobo aligundua ili akamwambia Mungu, ikiwa Bwana utakuwa pamoja nami katika njia ninayoiendea na kunipa chakula nikala na kunipa mavazi nikavaa na ABCD, ndipo utakapokuwa Mungu wangu, na kila nitakachokipata nitakutolea sehemu ya kumi. Kwa maana nyingine, Yakobo anajua kwamba mafanikio yake ya kiuchumi hayapo tu katika jitihada nyingi au katika kule anapoendea, yapo katika kuwa mwaminifu katika utoaji wa sehemu ya kumi. Watu wengi wamekufa kiroho kama kina Anania na Safira. Kwa sababu gani? Waliiba sehemu ya Mungu aliyoikusudia, wakaiba kwa siri kwenye mikono yao. Hakuna kitu kinawaua watu wengi kiroho kama sehemu ya kumi, kwa sababu ni hela ndogo sana, lakini ndani yake adui anafanya kukuonyesha ni kubwa sana mpaka unashindwa kulitimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo unatembea kwenye elfu, Mungu anataka shilingi ngapi? 100. 100, sema 100. Lakini adui atakuonyesha ukitoa hii 100, rafiki yangu, utafilisika. Hapo ndipo baraka za watu wengi zimefungwa na hawafanikiwi. Kuwa mwaminifu kwa Mungu katika kutoa sehemu ya kumi. Ulikuwa una utaratibu wa kufuatilia mapato yako, mauzo yako, fedha zako. Kuwa mwaminifu kutoa sehemu ya kumi. Ukitoa huku ukijua kwamba Mungu atatumia skeli hiyo kupima aina ya baraka atakayokupa.
Hilo elewa. Namba 2, utoaji mbovu wa fungu la kumi. Watu wengi hawajui usahihi wa namna gani wanapaswa kutoa fungu la kumi. Na leo ngoja nikufundishe kwa dakika hizi chache, kwa sababu ni sehemu ya kufanikiwa. Sema amen.
Amen.
Kibiblia, fungu la kumi haumuombi Mungu nipeleke wapi fungu la kumi. Hawajanielewa hawa watu. A Christian, eti mlokole aliyekuwa kiroho akapitiliza, au kwa kujua au kwa kutokujua, anapiga magoti na kumuuliza Mungu, Roho Mtakatifu, naomba uniongoze ni wapi nipeleke sehemu ya kumi. You are wrong. Biblically, sehemu ya kumi imeelekezwa mahali pa kupeleka kibibilia. Na Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani. Makuhani kazi yao ilikuwa ni kupokea sehemu ya kumi kwenye madhabahu. The fact unasimama mbele za Mungu na kumwomba Mungu, direct me where to give this 10%, that means you don't know where you belong. Maana Biblia inasema mahali ulipo ndipo na nadhiri yako itakapokuwepo. The more you pray, God tell me nipeleke wapi? Shetani anajipitisha huko huko ndani. Unasema fungu langu la kumi nimepeleka watoto yatima mahali. Let me tell you something. Hujapeleka fungu la kumi, umepeleka mchango. Umeenda kutoa sadaka ya wahitaji. Hujapeleka fungu la kumi. Kwa sababu Mungu naye amekuangalia, sema wewe uwezo wako wa kiroho wa kuelewa hujaelewa. Hebu ngoja tu watoto wanakufa njaa. Pita hivi. Kwa unaenda kupeleka natoaga kwa uaminifu fungu la kumi. Unasema unaenda mbinguni unaletewa chato sana. Mungu nilikuwa natoa fungu la kumi, hujawahi toa fungu la kumi hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu hujawahi fundishwa umuhimu wa madhabahu. Mungu ana sehemu maalum za kusema, japokuwa anasema kila mahali. Mungu ana sehemu maalum za kufanya, lakini anafanya kila mahali. Najua na watoto wachanga wa kiroho masomo haya ni magumu yaelewe tu hivyo hivyo. Lakini huu ni msingi maalum wa the church. Usimuibie Mungu sehemu ya kumi. Mahali ambapo Mungu ameweka moyo wako ulelewe kiroho. Ni ajabu mtu anamwomba Mungu unifunulie Bwana Yesu, au walokole hao ambao bado hawajamjua Mungu vizuri na wazani wamemjua. Na ndio maana nafundisha kila siku, the more you come close to God, the more you know your weaknesses. Yamkini uko hapa na wewe ilikuwa ni weaknesses yako, usichukulie kama unashutumiwa, chukulia kama unafundishwa na Bwana. Unamuomba Mungu nipeleke wapi sehemu ya kumi, wakati kanisani kwako mchungaji wako mtoto wake amerudishwa ada. One day nilikuwa Ruaha, si ndio? Nilikuwa Ruaha, ni Morogoro wapi huko? Huko chini huko. Nilienda kwenye mkutano wa Injili, I was preaching there. Na usiku wakawa wameniandalia kongamano kanisa lile, wakaja watu wengi, tulikuwa na vijana wa Kasfeta wakaja wengi. Nikawa nahubiri, I was very powerful. I was preaching very powerful. Roho Mtakatifu akanitazamisha mchungaji. Nilipokuwa namtazama yule mchungaji, machozi yakaanza kutoka. And I said, what is this? Roho Mtakatifu akanichukua live nikiwa nahubiri, akanipeleka nyuma, nikamkuta mtoto wa mchungaji, mtoto binti ambaye amekwama kwenda shule miezi 6 hajaenda shule, baba yake amemshinda kumlipia ada. Mimi nilikuwa sijui kama ni mtoto wa mchungaji, and the voice of the Holy Spirit, Mungu akaniambia mwambie huyu dada utampatia shilingi 300,000 iliyopelea ya kwenda shule. Nilipotangaza nitakupatia 300,000, kilio cha kwanza nilichokisikia ni cha mama mchungaji madhabahuni. Yes! Yaani mama mchungaji analia kwamba Mungu amejibu yale maombi ambayo Mungu ndani ya kanisa unadhani kuna watu ambao walipaswa watoe hawakuwepo, lakini hawakuwa na moyo wa kutoa kwa sababu they think they are spiritually even more than their fathers. Mungu alinifundisha kitu kikubwa sana. Baadaye mchungaji mwenyewe ananifuata ananishukuru. Ananiambia, mtumishi, kweli naamini Mungu anakutumia. Naamini. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nikamwambia na ungejua tu mimi Mungu amenikamata tu huko. Nilikuwa hata sina mipango ya hiyo. Lakini ndio hivyo tu, ukishakamata umekamatika. Hivyo hivyo rafiki yangu. Sema amen. Sema amen.
Mungu akanifundisha kitu sana kikubwa kuhusu kanisa. Akanifundisha kitu kikubwa. Unaacha kutoa fungu la 10, kumbe kuna kazi ambayo ingetakiwa ifanyike kwenye madhabahu ya Mungu haitafanyika. Kwa nini? Kwa sababu wewe hukutoa. Namna hiyo baraka zako zinafungwa. Bwana asifiwe sana. Maendeleo yote unaona hapa kanisani wakati mwingine ni watu wanaoamua kutoa sehemu zao za 10 kwa uaminifu. Yote hadi huko unapoona kupendeza. It's because of people are giving their 10%. We don't eat, we use it for the work of God. So be very careful. Anasema mkanijaribu kama milango yenu haitafanyaje. So don't pray God. Tell me what good. Mungu anasema huyu mwanangu anaomba na ajue anapotakiwa kwenda. Anaangalia vilio vya watoto yatima wapi ambapo wana njaa. Kwa kweli utapeleka sio fungu la 10, unapeleka nini? Nasema unapeleka nini? Kanisa, nasema unapeleka nini? Sadaka ya kusaidia. Tena ni sadaka nzuri tu kwamba wajane na yatima ndio dini iliyo, lakini mbinguni bado wewe ni nani? Sema ni mwizi. Kuna watu wameshakuwa hadi majambazi. Yaani kwenye wizi wamevuka, wamekuwa majambazi kwa sababu hawakumbuki hata siku waliowahi kutoa fungu la 10. Niangalieni usoni. Unajua wakati huu watu hawataki kuangalia usoni, wanaangalia kama vile wanatafakari sana, kama hawanioni kumbe wananiona. Hebu niangalie unione basi. Sema amen. So if you want God to bless you, be very careful, be very faithful, give your 10%. Toa sehemu yako ya 10. Sema amen. Wangapi hapo wamenielewa? Sitaki kuongelea sana. Ukitaka kwenda kuongeza, kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 22. Nimekuambia kwamba hauombi kumwambia Mungu kwamba natoa fungu la 10 naambatanisha na maombi haya. You are doing nothing. Kwa sababu fungu la 10 ni halali, ni ya Mungu, na lazima utoe. You must give if you want to see the real blessing of God. Sema amen. Namba 4 na ya mwisho, jitahidi, jitihada binafsi. Fanya kazi, kuwa mfanyakazi bora ofisini, amka mapema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shinda usingizi, ongeza maarifa usiyoyajua. Kwa mfano, tuna vijana hapa ndani ya kanisa, niangalieni. Tuna vijana hapa ndani ya kanisa, au hata kama ukai hapa lakini wewe ni kijana, kuna maarifa mengine unapaswa uyaongeze mwenyewe. Bwana asifiwe. Vijana mnanisikia? Bwana asifiwe. Kuna maarifa ni lazima uyaongeze mwenyewe. Hizo ni jitihada nini? Binafsi. Ngoja nikwambie, kama Daniel asingekuwa na jitihada binafsi za kusoma vitabu asingetoka utumwani. Hawajanielewa hawa watu. Hawajanielewa. Nasema hivi, kama Daniel asingekuwa na jitihada binafsi ya kusoma vitabu, Biblia inasema kwa kuvisoma vitabu Daniel akajua ya kwamba ni wakati gani sahihi wa kutoka utumwani. There is a time unahitajika kuwa na jitihada binafsi. Ujiongezee na wewe kozi zingine, soma hata kozi zingine mtandaoni huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey. Soma hata namna ya kula. Unajua kuna vijana wengine wanakula wanaingiza mkono wa dua. Siku moja tulialikwa na Pastor Ima kwenye kikao kimoja cha ofisi mahali fulani, na wakataka sisi ndio waongeeji katika kile kikao, tuwaombe, tukishamaliza kile kikao tuondoke. You know what happened? Sisi tukaamua. Nilipofika mahali nikasimamisha gari, akashangaa kwa nini nimesimamisha gari. Nikamuuliza. Nikamwambia kaa pembeni, lete simu. Nikachukua simu. Roho Mtakatifu akaniambia nenda YouTube. Nikaenda YouTube haraka. Nikaangalia namna ya kutumia uma na kijiko. How to use Naongea uongo? Hayo simama mzee. Tulienda shule au tukwenda? Tukakaa chini kaambia haya, angalia, there is American way to eat with spoon, there is a British way, there is American way. Listen what happened. Tukaangalia yeye kinashikwa hivi, yeye nikamwambia okay fine. Unajua tulipofika kwenye ile ofisi, tumekaa kikao kimeisha kidogo, tukaona sahani zimewekwa uma upande huu, kisu upande huu. Jiulize kama tusingekuwa tumesoma. Alafu tuko high table kwa pale pembeni namna hii. Wewe unadhani watu wangekuwa wanaangalia kina nani sana? Si mitume. Baadaye Imani ananiambia mzee, unaongozwa na Roho. Ndio maana. Sema amen. You just say to ongeza knowledge zingine ndani yako. Sema amen. Ongeza jitihada. Kuna wapendwa huko hawajui hata kuwasha PC, yani kubonyeza tu iwake ionyeshe rangi pale hawezi. PC tu kuibonyeza kwamba mwambie hebu washa, anaanza kunena kwa lugha kaya masha. Unataka tukuombee ndio uweze kuwasha? Hebu mniangalie usoni katika jina la Yesu. Siku moja mmendee Nyangeta pale, ametoka chuo, unamwona amekaa pale, mara nyingi naona anakuja anafanyia assignment zake hapo kanisani, akimaliza maombi anafanya assignment, mfate pole pole, mwambie aisee, samahani. Unajua hichi kitu kuna siku Bwana atanibariki. Kuna siku tu. Sijui kusoma lakini kuna siku atanibariki. Sitabaki jinsi nilivyo mwanangu. Nionyeshe na washwaje hii. Kuna watu wanajua funguo za magari ni sawa na funguo za mlango. Mtafute mtu mwenye gari mwambie samahani, hivi unawashiaga wapi? It's just a simple knowledge. Hebu kama unanielewa punga namna hiyo. Kuna watu wanatembea kama mizigo tu hivi. Hajui kitu yani. Yaani yeye yupo tu mradi Yesu. Mradi Jesus is Lord. Yesu nakwambia alikuwa na akili katika mambo yote. Na ndio maana nakuhubiria katika jina la Yesu, ili mipango yako mingine ifanikiwe, jitahidi kufanya jitihada binafsi. Amina. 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 Amen. Jitihada binafsi. Masomo yale maalum, vitu vidogo vidogo tu. Jifunze, jifunze tu. Namna ya kuongea na watu. One day tulikuwa barabarani na alikuwa anaendesha Pastor Ima na mimi nimekaa. Wakawa wanapita watu wa kitabu, vitabu wanauzauza wale wanauza vitabu vya watoto, right? Wakati wanauza vile vitabu, ghafla Roho Mtakatifu akaniambia nunue hichi kitabu. Kilikuwa kimeandikwa Communication Skills and ABCD Z. Nilikuwa naendesha mimi. Kwa sababu ilikuwa ni kwenye foleni, nikashusha kioo, nikampa pastor, nikamwambia hebu mwambie huyu akuuzie hicho kitabu. Alituuzia sijui 5,000, sijui shilingi ngapi. 5,000. Sasa mimi naendelea kuendesha gari, nasikia pastor anasema, mzee, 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 kizuri hiki. Nikamwambia vipi? Akasema, I say kizuri. Yaani jinsi unavyoendelea kusoma unajisikia tu uendelee kusoma yani. Nikamwambia ndio maana ya Roho Mtakatifu. You means nimenunua kile kitabu sio tu kwa ajili yangu. You have to read. Na wewe pia usome. Communication skills, how you can even communicate with people. Namna gani utaongea na watu. Kuna mtu anaongea yani hajui kama anaongea. Mtu uko mbele za watu unaongea unajikuna vijikwao. Unajua kikao chetu cha ofisi hiki. Kikao chetu cha ofisi. Watu wanasema samahani tufunge kikao. Tufunge kikao jamani. Kuna mganga wa kienyeji huku ndani. Yanakuelea haya. Unaanza kuja kunisumbua hapa, mtumishi, nina roho ya nina